Na mtazamaji wa Umela Media, how are you doing? Kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, popote pale ulipo duniani, basi shukrani za kutosha zikufikia hapo kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Basi nasi tunathamini sana uwepo wako kwetu. Kama ilivyo ada, hapa nimekusogezea ripoti ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa inafanya vizuri sana nchini Tanzania, na kubwa zaidi ni kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi yao ya kwanza kimataifa kwa upande wa CAF Champions League hatua ya makundi dhidi ya CR Belouizdad ambayo inaenda kufungua ukurasa mpya katika kikosi hicho chenye makao yake Jangwani nchini Tanzania. Kabla ya mtanange huo, afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ametoa hali halisi ya kikosi mpaka hivi sasa ili tu mashabiki wake wapate kujua, nami nimeona ni vizuri nikakusogezea hapa mtazamaji. Kwanza kabisa, Ali Kamwe amewaondoa wasiwasi mashabiki wa Young Africans ambao wanasema huenda kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad baadhi ya wachezaji wasiwepo kutokana na majukumu ya timu zao za taifa, lakini mwisho wa siku ni kwamba Young Africans waliliangalia hilo mapema kwamba ratiba ya CAF na FIFA zinabana kweli kweli, lakini mwisho wa siku ni kwamba wachezaji ni muhimu nao huwa kawepo. Kwanza kabisa, shabiki utambue kwamba Young Africans wanatarajia kuondoka nchini tarehe 22. Kwa wale wachezaji ambao watakuwa wapo kwenye timu zao za taifa, basi pindi tu watakapokuwa wamecheza mechi zao watahitajika kujiunga na kikosi haraka iwezekanavyo, ili tu ikifika siku ya mechi basi mchango wao uendelee kuwepo ndani ya Young Africans. Baadhi ya wachezaji ambao mpaka hivi sasa wameitwa kwenye timu zao za taifa ni pamoja na Djigui Diarra golikipa. Ukiangalia yupo Mwamnyeto, yuko ukiangalia mtu kama man, of course wachezaji wengi siwezi kumaliza kuwataja kwa majina, lakini asilimia kubwa ya wachezaji wa Yanga hawapo hivi sasa. Lakini mwisho wa siku ninachotaka tujue ni kwamba utaratibu ambao Yanga wameweka ni kwamba zikichezwa tu mechi zao za timu za taifa, basi mara moja watahitajika kujiunga na Young Africans. Mfano kwa wachezaji ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambao nimekutajia hawa kina Bakari Nondo Mwamnyeto, unaona manake ni nini? Manake ni kwamba ikichezwa game ya Tanzania na Morocco, basi mara moja itakuwa kujiunga ndani ya kikosi. Mwisho wa siku ni kwamba Young Africans wanakwenda kupambana dhidi ya CR Belouizdad, moja kati ya mechi ngumu sana ambayo Yanga wanahitaji matokeo chanya ili tu kwanza kujihakikishia nafasi nzuri kuelekea safari yao ya robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mwisho wa siku vile vile mashabiki wa Yanga wanahitaji matokeo mazuri, na matokeo yoyote yale ambayo yatakuwa yanatokea basi utakuwa unapata kupitia.